Bana, tumetoka katika dakika 45 za kipindi cha kwanza, bao ni 0-0, bado hazijafungana, milango imekuwa ni migumu, si Yanga si mgeni wake MC Alger. Tuko hapa na mashabiki wa Young Africans lakini pia wa Simba Sports Club wakizungumzia mawili matatu kuhusiana na kipindi cha kwanza. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika, wacha tusikilize. Brother, mambo vipi?
Ni bana fresh kabisa za kwako.
Mimi nashukuru Mungu, naomba ujitambulishe ukiangalia kamera yetu.
Mi kwa majina naitwa Ahmed Mayunga, ni shabiki wa Simba Sport Club.
Brother Ahmed, kipindi cha kwanza kimetamatika katika dimba la Benjamin Mkapa, bao hakuna aliyemfunga mwenzie, manake ni 0-0. Unaizungumziaje mechi katika kipindi cha kwanza?
Mechi ilikuwa ni nzuri na mechi ni ngumu. Kila mmoja amekuja kutafuta kila ambacho amejiandaa nacho. Mechi ilikuwa ngumu, Yanga alikuwa amejiandaa vizuri sana. Kwa ukiangalia position, Yanga amemiliki mpira kwa asilimia kubwa sana. Lakini ni makosa madogo madogo ambayo wao wanakosa kufanya finishing mwishoni. Umeona wenzao wamekuja kutafuta sare, hata goli moja tu linawafaa au sare ya pointi moja. Kwa hiyo Yanga kitu pekee ambacho yeye anatakiwa kukifanya kipindi cha pili, asicheke na mtu yoyote. Kama anataka matokeo asogee mbele, aende robo finali. Anatakiwa kupambana kutafuta goli moja, alafu ndo aanze kuzichezea hizo nafasi za mbele, kwa sababu anapoteza nafasi nyingi za wazi. Hafanyi nanili, yani hafungi goli, hafanyi chochote ambacho ni cha maana. Bora hata angekuwa anajitoa akisogea anapiga hata shuti, lakini hapana. Umeona, kwa hiyo nafasi anazozipotea sasa hivi wenzao wakija kupata goli moja wanazijutia. Ndio.
Kuna nafasi zimeonekana zimepotea kama Stephane Aziz Ki baada ya kupiga alikuwa ndani ya box lakini kipa alicheza. Niliona bandani kila mtu alikuwa na shamra shamra na hamasa hali ya juu, watu walikuwa wanafurahi kwa furaha kubwa wakizani kama ilikuwa ni bao.
Ndio. Ndio.
Baada ya hapo kuna makosa kosa ni kosa zimefanyika, lakini pia Young Africans walikoswa moja baada ya goalkeeper Djigui Diarra kutoka. Ile nao unaizungumziaje kwa upande wa goalkeeper wa Young Africans?
Kwanza anajisahau sana kwa sababu sio mara ya kwanza ameshafungwa goli la hivyo hivyo. Kwa sababu kama anarudia nafasi hii, maanake anatengenezea maadui nafasi ya kumsogelea waweze kupata goli. Sasa anatakiwa kujilinda zaidi, azungumze na mabeki wake, kwa sababu akishatengeneza movement nzuri ya mabeki hawezi kusogelewa na adui. Sasa yeye anatoka goli analiacha peke yake, hamna beki aliyeko nyuma, wote wako mbele yake. Sasa wakipata tu nafasi kidogo, mtu ana uwezo wa kuchopu mpira ukaenda golini, tayari anawapa nafasi wenzake, watakaa nyuma kulitafuta ile goli moja. Sasa akijilinda vizuri, wao wasiwaruhusu kwanza wapate goli ili aende mbele, asiruhusu wapate goli. Akishapata yeye goli moja, tayari kwake ni nafasi kubwa, alinde ile goli ili aweze kumaliza mechi. Naiona Yanga anaweza kupata ushindi la wa goli moja tu. Hakuna magoli mengi leo, mimi naona goli moja kwa Yanga ndo anaweza katoka nalo.
Kipindi cha kwanza kimetamatika ni 0-0. Ikisha hivi manake Yanga amebaki, Mwarabu anaenda hatua ya robo finali.
Ndio.
Wewe kama shabiki wa timu ya Simba Sports Club lakini kimataifa umekuja kumshabikia mtani wako, unatoa kauli gani fupi na isiyokuwa na maelezo mengi kwa timu ya Yanga?
Ndio. Kitu pekee ambacho naweza nikakizungumza, kwanza wasichezee nafasi. Mimi nawaambia wasogee mbele, kwa sababu wakibaki nyuma maneno tutakayotupia ni maneno makubwa sana. Ila tukiangalia kama taifa lazima tuangalie ukweli umesimamaje. Ni kwamba ni lazima mtu asogee mbele. Ili tukisogea mbele manake ligi yetu inazidi kupanda juu zaidi. Sasa mtu akishindwa kutumia nafasi yake vizuri leo, manake ni nafasi yake ya mwisho na yupo nyumbani. Home advantage ni kubwa sana. Yana mashabiki, uwanja ni wa kwake na ana nafasi kubwa, amejiandaa kwa kila kitu. Akishindwa kupata matokeo hapa, haiwezekani tuweze kupata matokeo mengine. Kwa hiyo mimi namuombea ajitahidi ili aweze kulinusuru taifa pia kwa leo.
Shukrani sana bro.
Akishindwa sisi taifa tutaliinua mkono.
Kwa majina naitwa Osman Yusuf.
Ndio. Ni shabiki wa timu gani brother Osmani?
Mshabiki wa Yanga Africa.
Okay.
Naitwa Mkalawile hapa Enterprises Limited Company.
Ni shabiki wa timu gani?
Mimi mshabiki wa Yanga.
Brother Uchebe, naona umerudi tena. Hebu tumalizane na brother hapa wananchi, alafu turudi upande wako. Eh bana, dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika ikiwa ni 0-0. Si Yanga wala si MC Alger. Haya matokeo kama kitamatika hivi, manake Young Africans wanaenda kubaki, hawafuzu hatua robo finali. Nyinyi kama mashabiki wa Yanga mnalizungumziaje katika kipindi cha kwanza?
Yule anakufa tu. Ni mgonjwa yupo ICU. Kwa muda wote anakufa tu. Haina tabu yani.
Kama anavyoongea ndugu yangu, wale bado watu wadogo kwetu, tunashinda hii mechi. Tunashinda. Haina tabu yoyote pale. Kocha anatakiwa afanye hesabu za mapema. Amtoe nani yule Msonda, aingie Pacome. Chama mechi inamuhusu. Hivyo tu yani tunashinda.
Mimi nashukuru sana, tupo hapo kwa ajili ya kuliombea taifa, lakini pia kuiombea Dar es Salaam Young Africans ikiwa nyumbani ili ifuzu katika hatua hii kwenda katika hatua robo finali. Naomba brother, maneno yako machache ya mwisho kwa mashabiki wa Yanga.
Mimi nasemaje? Wasiwe na wasi. Wasiwe na wasi kabisa, ni mpira dakika 90 na mambo yapo mazuri tu yanakuja. Yaani mambo mazuri yanakuja, usimsikilize huyu mchunga mbuzi. Manake sisi ndio wenye shughuli yetu. Kesho bonanza Ndio inabidi tukutane hapa tena kwenye bonanza kesho. Lakini leo mechi ya kiume mpira dakika 90. Wewe usiwe na wasi, usiwasikilize hawa wafunga kilemba. Umeelewa blaza? Kwa hiyo sisi tupo pamoja na tuendelee kushikamana. Daima mbele nyuma mwiko.
Brother anakuambia daima mbele nyuma mwiko. E bana brother, hebu
Mtaalamu Pacome tu, shule imeisha.
akiingia
Pacome tu. Zoa zoa anaenda kuwazoa pale, basi tunaenda robo finali.
robo finali brother ni ngumu kulingana na hali ilivyo. Dakika 45 zimetamatika, bado ni 0-0. Hebu toa maneno yako machache kwa mashabiki wa Yanga wote.
Kocha pale atakuwa afanye hesabu, akifanya hesabu, kiingia Pacome zoa zoa, anawazoa kama kawaida. Pointi 3 tunaenda robo finali. Amtoe nani yule, nani huyu anaitwa Musonda huyu. Musonda anaruka ruka tumuelewi. Kiingia Pacome pale atakuwa kidogo anapunguza punguza mabeki, anapekecha pekecha. Watu watafunga.
Poa brother, kauli yako ya mwisho hii tumalize na wewe.
Mimi nasema robo finali tunaenda. Tusiwe na wasi mashabiki wa Yanga, robo finali yetu.
Brother anakuambia tusiwe na shaka mashabiki wa Yanga, robo finali tunaenda. Tuko na brother Uchebe hapa kama alivyozungumza mara ya kwanza.
Mtu hatari.
Brother anakuambia ni shabiki wa Simba Sports Club.
Lia lia.
Hebu acha atuambie brother, mambo vipi?
Baridi.
Naona tumekutana tena kwa mara ya pili.
Mara ya pili.
Kipindi cha kwanza kimetamatika, bao ni 0-0, hakuna aliyemfunga mwenzake, milango ni migumu. Kama mchezo ukitamatika hivi, Dar es Salaam Young Africans wanakuwa wamepoteza katika mashindano haya. La msingi na muhimu ni Yanga kushinda. Ikiwa tumetoka katika kipindi cha kwanza bao hakuna aliyemfunga mwenzie, wewe kama shabiki wa Simba unaizungumziaje kipindi cha pili ambacho tunaenda kukiangalia?
Mimi nafurahi mno. Yaani wakitolewa mbwa nafurahi mno. Nafurahi mno sana. Yaani hapo tunarudi hapo tunashikilia bomba tena mpaka mpira unaisha.
Unaniambia unashikilia bomba mpaka mpira unaisha.
Mpaka mpira unaisha, nashikilia bomba.
Anacheza mashindano gani? Wewe ni Simba unacheza mashindano gani?
Shirikisho.
Kacheze na siyojua wewe.
Sasa leo hapo ndo nakata shanga leo zinakatika hapo.
Nani anakatika shanga?
Yanga leo.
Tulia uangalie mpira.
Yaani hapo baza watoboi.
Dakika 45. Pacome!
Tunashikilia bomba, hamna cha Pacome. Mimi namfunga counter huyo, mabeki hakuna kule, kuna shati.
Wale wakina nani?
Tunapitia pembeni tunapiga kule.
Wewe ni nani?
Kona imo. Hamna beki kule.
Wewe Simba, Simba unacheza timu gani? Eti Simba kuna timu nchini Tanzania inaitwa Simba.
Utajua wewe. Mimi Mwarabu mweusi, nimekwambia mimi Mwarabu mweusi.
Mimi sijui Tanzania eti kuna klabu inaitwa Simba.
E bana, mimi niseme upinzani wenu nimeuona, naomba msinikimbie mpaka dakika itakapomalizika dakika 90.
Mimi nakuja, sikimbii.
Tupo hapa hapa.
Mimi nakuja.
Tupo hapa hapa. Watani bwana wanatambiana, watani anataka kwambia mimi.
Shikilia bomba kabisa.
E bana, katika kipindi cha kwanza dakika 45 za kipindi cha kwanza kimetamatika, bao ni 0-0, hakuna aliyemfunga mwenzake. Tupo hapa mtaani bwana, tunasema soka letu mtaani kwetu. Dar es Salaam Young Africans akiwa nyumbani hajapata bao lolote, lakini pia mgeni wake MC Alger akiwa hajapata bao. Kama mpira utatamatika hivi dakika 45 za kipindi cha pili, Dar es Salaam Young Africans atakuwa amemaliza mchezo na ataikosa hatua robo finali. Muhimu ni pointi 3. Tunasema Tanzania wote tumeungana kwa pamoja kuiombea Yanga katika mchezo wa leo. Tukutane mpaka dakika 90 za pili.